Na msimamizi wa miradi yote ya Umoja wa Posta Duniani kwa Tanzania, Mtanzania mwenzetu Selemani Mwarabu, naomba usimame. Sasa kwa ufupi, tuna mkutano mkuu Congress wa mawaziri, tuna baraza la utawala ambalo linatekeleza yale ya mkutano mkuu, tuna baraza la uendeshaji ambalo ndio linasimamia shughuli za kila siku za posta zote duniani. Naomba niseme, kutokana na jitihada kubwa za kuifungua nchi yetu zilizofanywa na rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mageuzi yanayoendelea katika sekta ya posta hapa nchini, Tanzania kama nchi kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia imefanikiwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa mamlaka zote tatu za maamuzi ya Umoja wa Posta Duniani. Haijawahi kutokea. Yaani leo unapozungumza maamuzi yote ya posta duniani, sisi tumo kuanzia juu mpaka chini. Haikuwahi kutokea, ni wakati huu wa Samia. Sisi watoto wa mjini tunasema apewe maua yake. Apewe maua yake. Yaani hata kama mtu una wivu basi yani kubali tu, yani kubali tu, kwa sababu huwezi kuyazuia haya. Kama historia imewekwa, imewekwa tu. Haijawahi kutokea. Huko nyuma tulikuwa tunachaguliwa baraza moja, tunatoka, tumetoka yote tumerudi baraza moja. For the first time mkutano mkuu tumo, baraza la utawala tumo, baraza la usimamizi wa posta duniani tumo, na tunashiriki kama nchi. Lakini sio hivyo tu, katika baraza linalosimamia shughuli za posta za kila siku, baraza la uendeshaji la Umoja wa Posta Duniani, miongoni mwa kamati zake ipo kamati muhimu ya uendeshaji inayosimamia huduma za posta na biashara mtandao, Physical and E-commerce Committee. Hii kamati ni ya Umoja wa Posta Duniani, inasimamia hizi shughuli za biashara mtandao za dunia nzima. Tumepewa heshima kama shirika la Posta Tanzania la kuongoza kamati hiyo kama mwenyekiti, tukishirikiana na mwenyekiti mwenza kutoka Uswisi, ambapo kijana wetu Mtanzania mwenzetu Konstantini Kasese, mkurugenzi wa biashara mtandao, simama bwana wakuone, ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya Umoja wa Posta Duniani. Abuketi. Huwa nikimuona Mituna anaongoza vikao vya dunia yote namsikiliza. Marekani kakaa chini anasikiliza. China kakaa chini anasikiliza. Huwa anapiga kifua anasema, dogo songa mbele. Hii ndiyo Tanzania ya zaidi ya posta ya barua. Ndugu zangu wahariri, wanahabari na Watanzania wenzangu, yako mengi ambayo naweza kueleza tumeyafanya. Muda hauwezi kutosha. Ngoja niwaambie, yako mengi, yako mengi. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea Tanzania tumehosti, tumekuwa wenyeji wa mikutano mikubwa ya Umoja wa Posta Duniani miwili. Mmoja tumeufanya Arusha wa wakuu wa usalama wote duniani, na mwingine tumeufanya Zanzibar. Yako mengi, yanaweza kueleza mengi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa na sapoti kubwa anayotupa na serikali yake yote katika kuendeleza na mageuzi haya. Niwaambie, kitendo cha makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika kwa Tanzania, sisi kama Posta tunawaahidi wananchi, tumejizatiti na tumejipanga kimkakati kupitia mpango mkakati wetu huu wa 8 wa kibiashara 22 23 25 26. Tumedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha tunaifanya Posta ya Tanzania kuwa posta ya mfano wa kuigwa na posta zingine za bara letu la Afrika. Tumedhamiria kuwa na posta ambayo huduma zetu zote zitatolewa kupitia mfumo wetu wa posta kiganjani kama ambavyo tumeanza. Tumedhamiria kuwa na posta inayotoa huduma zote za serikali mahala pamoja kama ambavyo tumeanza kupitia vituo hivyo vya huduma pamoja.
Tumedhamiria kuwa na posta itakayofanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara mtandao kwa ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, a multimodal logistic park. Tumedhamiria kuwa na posta itakayosambaza vifurushi vyote kidijitali kupitia mashine za kielektroniki za parcel lockers. Tumedhamiria kuijenga posta ya Tanzania kuwa mfano wa kuigwa kwa posta zote za bara la Afrika. Baada ya kusema hayo, niwaombe wanahabari, wahariri na Watanzania, tupende cha nyumbani.